Zako.
Na ninakwenda sasa kukupitisha kwenye viashiria 34 vya vifungo vya pepo wachafu. Kwa sababu hapa sasa siwasiliani na wewe kama wewe peke yako. Nawasiliana na wapangaji haramu waliojificha ndani yako. Nao wanapata ujumbe huu na hawataki. Sasa nakupa viashiria 34, lakini nitaanza na viashiria ambavyo ni vifungo 10. Viko zaidi ya hivyo, lakini nimevitaja 10 kwa sababu ya muda. Vifungo 10 vya mawazo katika nafsi. Vifungo 10 vya mawazo katika nafsi. Kuna vifungo vya mawazo katika nafsi. Ngome za shetani zinaanza katika mawazo ya nafsi. Na wewe uliyeko hapa tu, nitakapokuwa na vitaja, wewe utakuwa ndio shahidi kwamba je, uko salama, uko huru au uko kwenye changamoto hiyo. Nitaje kifungo cha kwanza: mawazo machafu ya ngono. Mawazo machafu ya ngono. Sasa hapa sizungumzii habari za mwanamume kumtazama mwanamke akawaka tamaa. Sizungumzii hiyo, hiyo ni tamaa ya kawaida. Hapa kwa sababu anakuwa ameona. Nazungumza mawazo ambayo yako ndani ya nafsi, kwenye akili ya ngono yanayozunguka ndani ya mtu, awe mwanamume au mwanamke. Mengine ni ya ngono zilizofanywa, mengine ya ngono za kutazama kwenye picha chafu, mengine ni ya ngono za pepo ambazo zinaletwa kwa njia ya mawazo.
Rafiki, haijalishi unakabiliana na jambo gani, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Hicho ni kifungo cha mawazo katika nafsi. Kifungo cha pili, ndoto mbaya za kutishwa
Pia lisilowezekana kwake yeye aaminie.
na majinamizi.
Ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye
Ndoto mbaya za mara kwa mara.
kwa maana hawezi kujikana.
Inaweza katokea tu kaota mara moja, mara mbili, sawa. Lakini inapokuwa ndio mtindo wa kuota ndoto hizo kila siku, hicho ni kifungo cha mawazo katika nafsi. Cha tatu, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo. Sasa kuna msongo wa mawazo unaosababishwa na matukio yanayotokea kwa wakati fulani fulani. Yanajulikana kwamba huu msongo wa mawazo ni kwa sababu ya matukio hayo. Lakini huu msongo wa mawazo unaotajwa hapa huwa hauna wakati maalum. Yaani hata ungefanyiwaje, hata kungetokea mabadiliko gani, bado wewe una msongo wa mawazo. Hicho ni kiashiria cha kifungo cha mawazo katika nafsi. 4, kujihisi duni na kutokufaa. Hali ya kujihisi na kujiwazia kuwa wewe ni duni na hufai. Sio kwamba umeambiwa, ila wewe tu ndio unajiona hufai, duni, ni wa ovyo tu, mimi hamna kitu, sina maana mimi. Kujisikia duni na kutokufaa. 5, kuhisi kukataliwa. Kuhisi kukataliwa. Hujakataliwa, isipokuwa tu hisia ndani yako za kukataliwa ndio zinakupa tafsiri kwamba unakataliwa. Mtu akisahau kukusalimia, hiyo. Kidogo mtu kapita kukuona kakugonga kidogo, hiyo. Yaani kila litakalotokea tu mtu akatema mate, huyo. Jamaa anatema mate.
Ananitema mimi. Umejawa na hiyo hali ya kukataliwa. Ukiwa tu katikati ya watu, hata wanaweza kawa ndugu zako au akawa ni mkeo au mumeo au akawa ni babu, bibi, baba mkwe, nini, wewe tu unasikia tu sipendwi, sipendwi, hawanipendi. Sasa kuna kukataliwa kwa tabia mbaya, hiyo ni kitu kingine. Kuna kukataliwa kwa utundu, hicho ni kitu kingine.
Haijalishi unakabiliana na jambo gani,
Kuna sababu za kukataliwa ambazo zinakubalika, lakini hii inayotaja hapa haina uhusiano wowote isipokuwa wewe tu
lisilowezekana kwa Mungu, lisilowezekana Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
ndio unayejisikia hivyo kukataliwa. Sita, hisia za kushuka moyo na kukata tamaa ya kujiua. Hisia ya kushuka moyo na kukata tamaa, depression. Yaani unahisi si heri nife, heri nife. Na unasikia msukumo huo kwamba wewe maisha hayana maana kwako, kafe. Na unasema kweli. Hicho ni kifungo cha mawazo katika nafsi. Saba, hasira za kupanda na kushuka. Hizi ni hasira gani? Mood. Yaani wewe tu bila sababu yoyote tu, from nowhere tayari umeshaumuka. Baadaye umetulia. Sasa tuache akina mama ambao zinatokea hizo kutokana na maumbile. Sio kikatokea kwa sababu kwamba na mimi hapa nina pepo, hapana. Hizo zinajulikana. Hapa zinazozungumzia ni hasira za papo kwa papo, pa, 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 kitu kidogo tu pale, sawa. Haya, hivyo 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 hivyo. Hasira za kupanda na kushuka. Ya nane ni kujawa na shuku mbaya dhidi ya watu. Kujawa na shuku mbaya dhidi ya watu. Hii ni tofauti kati ya kushuku watu wasio na nia njema, watu wahalifu. Hii shuku sio inayozungumzia. Inayozungumziwa hapa ni kuwadhania watu wengine vibaya bila sababu. Na hayo mawazo yanakuwa yako ndani yako ya kuwazia wengine vibaya. Haya, tunaendelea kufanya tathmini. 9, hisia za kinyongo na visasi. Hisia za kinyongo na visasi. Ukitendewa jambo bwana, unatamani yeye aipate, na akifanikiwa unasikia vibaya. Hisia za kinyongo na visasi. 10, hisia za aibu iliyopitiliza mbele za watu. Hisia za aibu iliyopitiliza mbele za watu. Kuona aibu ni sehemu ya maumbile ya mtu.
Haijalishi unakabiliana na jambo, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Wote hapo ndani tumevaa nguo, kwa sababu sehemu kubwa ya kuvaa nguo ni kuficha nini?
Hakuna lisilowezekana aaminie.
Aibu, kufunika aibu.
Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Lakini aibu zilizopitiliza ni huwezi kuangalia mtu mara mbili. Tazama tu unainama, mwangalia, angalia pembeni.
Amini tu.
Yaani unatafuta tafuta kwa namna hiyo. Sasa kwanza hutaki kuwa karibu na watu, na hata ukiwa karibu nao hutaki wazungumze habari zinazokuhusu wewe, au ukiulizwa kutoa maoni Naelezea tabia ya kifungo cha mawazo ya nafsi. Hivi ni viashiria 10 vya vifungo vya mawazo ya nafsi, na asili yake ni pepo wachafu. Hivi ndivyo vitaja.